Unipi shida baba, unipi shida.
Ndio maana wazee zamani kulikuwa wachawi. Wewe mtoto unavuruga mambo ya watu kabisa wewe.
Mimi
Wewe.
na siku zote hakuna anamjua mchawi pasipo yeye kuwa mchawi. Na pia ni mchawi vile vile, maana kanijua mimi mchawi.
Sikiza nikwambie, wewe ndio unajifanya unamtetea sana nani Okela, si ndio?
Haki ya Mungu. Yaani nyinyi mna hospitali yenu mnang'ang'ania nini vichaa hapa mtaani? Nendeni huko kwa hospitali yenu mnatuchanganya. Mimi nikae kwa hivi sasa ni msapoti.
Sasa madai kuchanganya wewe zege.
Okay. Nashukuru. Yaani nashukuru. Nyote vijana tu mtamsumbua tu mtoto wake, mtamzesha bado hamjamaliza mnayotaka. Simalize kwanza mkivaa ile misuli ndio mtamchukua kama mna shida.
Kumbe nani anataka kumuoa? Ngwele au?
Sasa Ngwele na nyinyi tofauti yenu iko wapi? Ni sasa kuimaraki kuita ndondo tu, ni yale yale baba. Sawa, hakuna, yani hakuna. Yupo huko.
Naomba uniambie ni nani?
Unataka kujua liweje?
Nataka nijue. Nikishafahamu nitamfanya chochote mwenyewe, najua mwenyewe nifanye nini.
Wewe.
Mimi nikishamjua huyo mtu anataka kumuoa Fitina, nitajua nifanye nini.
Wewe. Haki ya Mungu Mandae. Hivyo nifurahishaga sana logo. Mimi nahisi ukichaa unakupanda.
Nakufurahisha. Kwa maana mimi nishakuwa sanamu sasa nachekesha watu, si ndio?
Kitu gani kilichokutuma utoke hapa miguu yako kwako kupeleka barua nyumbani kwetu?
Ni kwa sababu nataka kukuoa.
Kwa sababu nataka kuoa Fitina. Umesikia mimi nina shida kuolewa huku pale kwetu kumeandikwa tangazo kwamba natafuta wachumba. Nisikize nikwambie wewe. Usione huku kusalimiana salimiana, kuzoeana zoeana basi ukataka kunipanda pale kichwani. Sina shida ya kuolewa na mwanaume kama wewe.
Fitina, sikia. Tambua kwamba hakuna mwanaume yeyote aliyeweza kufanya jambo hilo tofauti na mimi. Na hii inaonyesha wazi kwamba nakupenda na kuhitaji Fitina, eh?
Hivi uliona wapi au ni mila gani ambazo zinaruhusu mwanaume kupeleka barua kwa wazazi bila kuongea na mchumba mwenyewe? Hizo zilikuwa mila za kale zamani, tena walikuwa familia kwa familia ndio wanakutana wanasema mtoto wetu aolewe na fulani. Haya, wewe hiyo mila yako ya wapi? Maana mimi sijui.
Fitina apata mume. Na mume ni mtu mwenye heshima zake, mwenye wadhifu wake, na sio nyinyi wanuka suruali hapa mtaani kazi kuweka milegezo, kata kei, sio kata kei. Alafu nataka mume Fitina. Leo
Mandae, nimekwambia niambie nimjue ni nani anataka kumuoa Fitina.
ukimjua, usipomjua haumsaidii chochote. Sawa, zaidi ya kumpa stress, kujipa stress tu mwenyewe. Upo hapo. Hivi katika wanaume wameambiwa atoke hapa kijijini, Logolo naye atatoka ni mwanaume?
Kwani mimi ni nani? Sio mwanaume?
Huwezi kuwa mwanaume bali wewe ni mfano wa mwanaume. Eti mwanaume umejikata mwanaume na mtaka Fitina. Ha, malizeni mnawafanya kwanza.
Wewe Mandae, wewe unanitafutia matatizo. Wewe unanitafutia matatizo Mandae. Mandae, Mandae. Wewe. Mimi nitakufanya kitu kibaya kia Mungu wewe. Wewe subiri tu, mimi nitakufanya kitu kibaya wewe.
Pamoja na hilo Fitina, tambua wazi kwamba nakupenda na kuhitaji, eh? Na nataka uwe mke wangu Fitina, tafadhali. Naomba usinifikirie kwa ubaya. Nina lengo jema na wewe.
Sikiza nikwambie, sikupendi, sitokaa nikupende leo, kesho wala kesho kutwa. Na kitu kingine, huwaga sipendagi kupotezewa muda wangu na watu mapumbavu kama nyie, msiokuwa na akili, msiokuwa na kazi za kufanya. Naomba uachane na mimi. Kwanza nina mchumba wangu. Kuanzia leo yenu usije ukathubutu kutoa hizi koti zako na kukanyaga nyumbani kwetu. Na nikikuona nitakumwagia maji ya moto mbwa wewe. Koma kabisa kwa vizuri.
Sikia nikwambie Fitina.
Achana na mimi wewe.
Yaani unajua nakuchukia ujue wewe.
Ah, dada bana tuyamalize. Kwa nini?
Tuamalize kitu gani?
Wewe dada naye sikani usinisamee.
Nikusamea vipi? Hivi wewe uzazi sio ukamata? Mbio zote zika za sungura sasa ukamata. Hichi ni kijiji tu, hata kama ungekimbia vipi nikukamata. Tizame kwanza.
Sasa mimi ukiniona nakutania wewe bonge jua masiara, nikwambia wewe mweusi jua masiara.
Ndo masuala yako na wewe unaletaje mimi masuala ya kweli?
Kuna kitu mimi nataka unisaidie. Kitu hiki kimoja.
Kitu gani?
Hivi yule Fitina yule, kuna yule mtu wake yule.
Mzee Zonzo.
Ndio yule mzizi huyo.
Kafanyaje?
Mimi nataka yule mzee hakikisha unamgombanisha na Fitina. Yaani chonga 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 chonga. Mimi nakujua dadangu na akili kama mimi, ila tunatofautiana, umesikia? Ili yule Fitina awe pamoja na Okela.
Eh? Wewe. Ni wewe ama naota?
Ni mimi.
Wewe. Yaani katika siku ulizonifurahisha ni leo. Hivi hiyo akili kwa nini ukuja nao tangu mara kwanza? Hivi tulikuwa tunagombana hivi.
Wewe si unanijua mimi mwenyewe.
Yaani mtoto una akili wewe, kumbe saa nyingine. Ah, tufanyaje maana ushanyamsha popo hapa.
Sasa ni hivi, wewe ule mzee si best yako mnasalimiana nini nini, asema nataka hivi. Unga naye urafiki. Yaani kwa leo unga naye urafiki. Mimi najua yule mzee kabisa yule anavyopenda mambo kuwadi kwa Fitina, najua wewe atakuagiza. Ah, ile kitendo cha kuombe tu habari ya Fitina.
Tushamaliza kazi. Yaani natibua kila kitu.
Ule mzee mimi, wewe mimi namuunga mkono. Thubutu. Hey, mimi nani nataka rafiki yangu aliona lizee? Mimi nalikana na silipendi lile. Kama ingekuwa Israeli mimi ningeshamtoa roho yule. Au unasemaje? Yaani sasa unajua una akili wewe. Alafu sasa kitu kingine uachie kutokana na watu wazima. Hata kama unawaambia ukweli basi waambie kiustaarabu. Sio unaanza kumwambia si miguu kaba ni la ugali, miguu sio iusu.
Umeanza. Umeanza. Umeanza.
Nimeweza kitu gani?
Alafu na wewe nataka nikubadilishe rangi. Ende mjini nikakununulie vile vitu vya kujipodoa uwe mweupe na brush nikusugue.
Ah.
Kilichotaka kunileta kwako mzee wangu, mimi nataka kuoa. Na binti ninayetaka kumwoa ni Fitina.
Fitina huyu mtoto wa mzee Kipongo.
Haswa. Unafikiri hapa kijijini kuna fitina yupi zaidi ya hiyo mtoto wa mzee Mpongo?
Sasa ulitaka mimi, labda mimi nikusaidie nini ndugu yangu?
Nilichotaka unisaidie ni kunibembelezea.
Kwa hiyo mimi nikambembeleze huyu Fitina.
Karibu.
Shikamoo mdogo.
Mtu. Marahaba. Haya.
Unashangaa nini?
Mwenzangu lazima nishangae. Umejuaje kama niko hapa?
Toka basi nje jamani, huyu mgeni unaongea naye umekaa ndani.
Mwenzangu uoga lazima niwe nao. Yaani wewe mtoto mwenzangu unanichanganya.
He, hichi kijiji unaweza ukafika afu watu wasijue.
Unataka kuniletea balaa wewe mtoto wewe.
Sasa balaa gani?
Haya tuyaache. Hizi habari nilizozisikia ni za kweli. Habari niliyoipata wewe unataka kuolewa. Tena unataka kuolewa na mzee kabisa mtoto wewe.
Nimewasubiria vijana sijawaona. Nimefikiria nimeona bora niolewe na huyo huyo mzee.
Una akili wewe mtoto?
Ndio.
Zinakutosha kabisa. Uolewe na mzee ili iweje? Sasa ninachokuambia hivi, ninachokueleza hapa sasa hivi.
Sasa mimi nitaolewa na nani?
Mguu wangu mguu wako. Ninavyorudi kwenda mjini tunaondoka wote.
Sawa, lakini wewe ukamwage baba.
We, naanzia wapi?
Nilichotaka kunisaidia ni kunibembelezea binti mtu.
Kwa sababu Fitina mwenyewe muolewa ndio aliyokataa. Naona kama haina haja kwenda kwa baba yake kwa sababu ya kuongelea swala hili. Laiti kama Fitina mwenyewe angekukubalia, unaona, ingekuwa ni vizuri sana mimi kwenda kule kwa baba yake. Lakini sasa kwa hilo kwangu mimi hilo itakuwa ngumu.
Mzee wangu, nafikiri utanisaidiaje juu ya hili?
Mimi bwana, cha kukusaidia itakuwa ngumu, sina kwa kweli cha kukusaidia. Sababu mimi sio kohani.
Toka amefariki dada yangu sijawahi kukanyaga pale kwenu na babako ninavyochukiana naye mimi nitaanzia mguu gani?
Sasa mimi nitafanyaje?
Usijue utakachokifanya, ninachotaka kukusaidia mimi. Nataka nikusaidie. Sasa ninachokwambia, mguu wangu mguu wako. Tena sitaki kusikia lolote. Uende ukajiandae, ninavyotoka hapa mimi na wewe ni mjini. Mimi nataka nikusaidie wewe maisha yako.
Mimi hilo swala labda nikae nifikirie, manake ile baba ile.
Yaani wewe ufikirie usifikirie, vile utakavyosikia naondoka hapa ujue ni mimi na wewe. Upo? Naomba uende kajiandae.